Mgonge. Try again. Just try it. Umesema utamgonga teke. We don't mind about TikTok courts. They are not courts called TikTok in Kenya. We don't regard them ourselves. Don't try to attack the bishop here tugonge mtu teke. Unamgonga teke ukiwa nani? We have churches here. Tulete watu Nairobi wakuja wabomoe. Tujenge na pesa yetu, sio pesa ya bishop. You cannot come and say ati ningemgonga teke. Mgonga teke because you are the president of TikTok. What is TikTok? Go back Nairobi and bring those boys. We tame them here. Hi.
What are you saying, Mr.
Mtu anasema ati mtu anasema hapa ati mtu wako mikononi mwa polisi, mleteni mpige teke.
Digby?
Who is that? Have you ever heard something like that? This Kenya cannot be done that way the people are thinking.
What's wrong? Ni nini mbaya?
And I'm appealing to the government of Kenya that we are having only one court that is held by CJ. These TikTok courts are fucking courts, and the courts which are not legitimized by the Constitution of Kenya.
Unajua
Huwezi ambia ati wewe tutapiga mtu teke sababu ameshikwa. Hii mahakama ya TikTok ni gani? Under which article of the Constitution have we established the TikTok court?
Who has told you? Sorry, sir. Sorry, sir. Who has told you that?
Says the madam here, ati aletwa apigwe mteke, apige mteke huyu.
When did he say that, though?
Ati TikTok.
When did I that?
What are you telling us?
No, you can't say that.
Ati afande mlete nimpige teke.
You know?
What are you telling this?
But that's now an attack on
I'm telling and I'm appealing to the judicial of Kenya, I'm appealing to the members of parliament, and I'm appealing to everybody who is concerned that they should know in Kenya we have got one court that is headed by CJ as the president. These courts they are talking about that TikTok. What are TikToks?
It's enough, sir.
This is illegal courts that are being established and very much illegal, and we are not going to be controlled by the TikTok courts here.
Sir, it's enough. We are sorry. We are sorry. Sir, we are sorry.
Ati niita bishop kwa TikTok, hakukuja. What is TikTok? Who are you people? Whom do you think you are? In Kenya we have the freedom, and there's the freedom. Ungepewa mgonge pale mgonge, because I could have taken action myself, not the bishop.
Sorry, nikuulize swali. Nikuulize swali, nikuulize swali. Let me ask you a question. Eh?
Yes.
I know you're mad, but because of TikTok High Court, the guy is inside now. Ako korokoroni driving.
No, we don't mind. We are talking of legitimacy. Is that legitimate?
No.
Can you quote which part of the Constitution?
But we have done, you have to recognize.
Which part of the Constitution can you quote?
No. Listen, you have to recognize that TikTok High Court has done an incredible job to remove a criminal from the streets.
No, we don't mind. There is no equitable job because in the first place, listen, in the first place, that court is tantamount
No. Without the court, he'd not be here today. No, it is not tantamount.
to Justice Zachary.
It is legitimate.
Now, it's not a court that is under the Constitution of the Republic of Kenya. It is not a court that is admissible in the laws of Kenya.
No, but think about it. Think about it, sir. Think about it, sir.
And that fucking court should go.
Our sons are being sodomized. Listen, our sons are being sodomized by that man.
No, we don't mind about that one. We have the Kenya police.
No.
No. We have the Kenya police.
Our sons are being sodomized.
The Kenya police are the ones supposed to arrest.
No, our sons are being sodomized.
Report the matter to the police.
We are tired of our sons being sodomized.
What are you talking about? Just reason. It's a court that is inciting the people of Kenya.
No. Not inciting.
You cannot incite people to go and destroy somebody's church.
Our sons are being sodomized by the gentleman.
You cannot incite people to go and destroy property.
No. No. We managed to bring him to court.
And we are appealing to the President of Kenya, being the custodian
We managed to bring him to court. We are appealing to the president to get more people like him out of the streets.
of the Constitution, that the Constitution of Kenya should defend everybody.
We want more people like him off the streets and off our churches.
Mnakujaje? Mnakujaje kunyang'anya ati mnyang'anye polisi? Mnyang'anye polisi bishop mpige. Who are you?
Hatutaki wao watu kama hao kanisani.
No way. Whether he is a criminal, we have a procedure.
No, we want such bishops out of our churches. We are cleaning the
Kupitia hiyo koti
Uh-huh.
church. We are cleaning the church.
tutapata justice. Kupitia hiyo koti
Tunasafisha kanisa.
Whether he's a criminal, we have a legal procedure that we follow.
Ona, tunasafisha kanisa of all those fake bishops.
That we don't mind. Our God is not a God.
No.
It's not a God to be mitigated by big mouths like you.
Our God does not like sodomy. He does not approve sodomy.
Big mouths cannot mitigate for God. Our God is a God who has his own power.
He does not approve sodomy.
He has his own power, and we believe in a God who can defend himself.
He does not approve sodomy. No, he does not approve sodomy and rape. Our God is not a God who approves of sodomy and rape.
Ni vizuri kwanza tungejua wewe ni nani na tujue
Kupitia hiyo koti tutapata justice.
Okay?
I am Karanja Muigai, and I'm calling upon the major custodian of the Constitution, and that is President William Ruto.
ni nini kimetokea. Yes.
We don't want TikTok courts here in Kenya.
TikTok High Court is here to stay.
They are tantamount to criminality.
TikTok High Court is here to stay.
They are criminals who are ganging up together.
We are actually asking the president to legitimize TikTok High Court.
They are people who are bringing up the Gen Zs. Wanachukua vijana, wanawapatia pesa, wakuja wakoroge makanisa, wakoroge mali ya watu, wabomoe mali ya watu.
We are asking the president to legitimize TikTok High Court. Because without that court, Peter K could not have been arrested.
And I'm telling you, madam, this is Nakuru.
We need to get justice.
We need justice for the victims
This is Nakuru.
No, it doesn't
of
Ulibomoa kanisa
matter.
No, hakuna.
Nairobi, kujeni hapa Nakuru. Let them come to Nakuru and try.
Nakuru is Kenya.
You cannot. Don't tell us the way you are doing.
Nakuru is Kenya.
Justice.
Nakuru is Kenya.
Ati simamisha umpige teke.
Yes.
Who are you?
Nakuru is Kenya.
I am here, not the bishop. Mimi nigonge.
Ya,
No, Nakuru is
I'll
hakuna mtu
Kenya.
be you here.
anakugonga. Hakuna mtu anakugonga.
I cannot go anywhere.
Hiyo koti ndio tuko hapa hiyo kugonga.
Ati watu wanasema nini hapa?
Tuko hapa
Hakuna mtu anakugonga.
Ati watu wanasema nini? The rubbish you have taken Nairobi.
Umegongwa. No, umegongwa.
Ile la wacha atisimamisha nimpige teke.
Umegongwa mzee. Umegongwa.
Afande, upige nani?
No, hakuna mtu amekupiga teke.
Upige nani?
Nani amekupiga?
Bishop is ours. Huyo bishop tunamjua. Na ile mambo inakuwa Nairobi,
Tuko hapa juu ya hiyo TikTok
Huyo bishop unamjua,
ile mambo inakuwa Nairobi
High Court na tunaomba
lakini he is sodomizing
ya wivu.
serikali
wanaume.
Ati bishop
tushikane na TikTok High Court
Hakuna wivu.
anajenga kanisa amepata wafuasi.
ili huyu mtu aweze
We are that.
Mimi nimetoka
kulipa.
We are not commenting.
London, sina wivu na bishop.
Alipia hiyo kitendo amefanyia watu.
Wewe, I'm particularly concerned about it.
Nimetoka London mimi. Sina wivu na bishop, Bishop gani?
Ati kuleta mambo. Madam, let me tell you.
No.
In Nakuru we don't want rubbish.
He needs to stop raping our
Watu.
Nani ataambia
sons.
We will not allow that in our society.
watu? Nakuru hatutaki rubbish.
He has to
You don't want rubbish in Nakuru.
We will not allow that in our society.
I am saying in Nakuru there is no rubbish like this one.
No.
You stay in Nairobi. The bishop is here.
Why are you defending evil?
You are not a witness.
Why are you defending evil?
Are you a witness?
Why are you defending evil?
Were you yourself sodomized? Were you sodomized yourself?
We have enough evidence.
Were you sodomized? Was your son sodomized?
Why?
What are you following up?
Hey.
What are you following up?
Kupitia hiyo koti ndio tunapata justice.
Who are you? Are you an elected leader? Wewe ni kiongozi ambaye umechaguliwa.
Tunaomba serikali mtusaidie tupate justice.
Wewe ni jaji. Wewe ni polisi.
Watoto wetu wanaumia huko nje.
Wewe ni nini? Tell us. Is this the one that police officer?
Tafadhali serikali, President Ruto, please help us.
Wewe. Huyu ni police officer. Huyu ni police officer huyu.
Help us through the TikTok High Court.
Huyu ni police officer huyu.
Please help us.
No.
We are in
No, no. I am saying this because whether the bishop is under chains, you don't talk to him though this rubbish has just talk here.
Tuko hapa kwa sababu ya TikTok High Court imetufanya tukapata justice.
Anamtukana ati asimamishe umpige kama nani?
We are here because of TikTok High Court.
No, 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 no. No, no, not justice.
So mtu anakuja hapa kusema
No justice.
Sorry, 1 minute, 1
no justice.
Don't tell us about
minute, 1 minute. Let me talk to
What
which court.
him.
do you mean?
Mimi nauliza ni katiba gani imeleta mahakama ya TikTok?
Can I have a conversation with you? Can we talk? Can we talk, please?
Katiba gani ya?
Can we talk? Can you
What are you talking
Amelipwa,
calm down and talk?
about?
amelipwa.
Katiba gani mnatumia?
I'm asking you.
No, amelipwa.
I am asking which
There is no
What will you do
constitution
corruption in
when he's found
is this you are talking about?
Kenya.
guilty?
No.
No, don't talk about corruption.
What are you gonna do? What if he's found guilty?
We will not allow
No, what do you want me to
What
corruption in Kenya.
do?
if he's found guilty?
No, what do you want me to do?
Umelipwa kuja uharibu kesi.
If the court finds him guilty, what will you do?
Why? You cannot accuse me.
Kesi.
A court, why? Are you the court?
What will you do?
Are you the court yourself?
He is going to be found guilty.
Suppose he is released, what will you do?
We are here
Suppose he is found
Akiwachiliwa
to stand
guilty.
watafanya nini?
for the right of people.
Wewe bishop akiwachiliwa watafanya nini?
Suppose he is found guilty.
Leave the matter is in court, and you cannot follow somebody that chains trying to assault him when he is under police guard.
What will you do? Nobody's gonna assault him.
You cannot do that.
Are you out of your mind?
Endeni
Nobody's gonna
Nobody's gonna assault
mlete hiyo vijana wa Nairobi.
Wewe ni mshirika wake ama wewe ni bibi yake?
Si mlisema mtakuja hapa? Endeni mlete hapa Nakuru.
We want to know. Wewe ni bibi yake ama mshirika?
Tunajulikana sisi. Sisi tunajulikana. Don't bring them.
Excuse us bana.
What are you doing here?
TikTok High Court imeleta mpaka kotini.
What are you doing here?
We get justice.
We cannot do that. We must rule by the rule of law.
Yeah, we have done it. We have done it.
We must rule by the rule of law.
We have done it.
We must rule by the rule of law.
Brought him to court.
By the rule of law.
We brought him to court.
Lazima utawale kwa sheria.
Hello?
TikTok.
We did it.
TikTok kwa mahakama gani?
We brought him to court.
Mahakama gani mnaita? Mahakama ati Gen Z.
Hello? And we are going to bring more men like him to court.
I control them. We have the Gen Z here.
We are bringing more men like him to court.
I control them here. Ati wanasema Gen Z ni wanakuru wangu wote.
Okay? This is only just a beginning.
Hawa wanasema nini?
We are cleaning the church.
What are these people talking about?
This guy is sodomizing our boys.
Go and come. Tuna kanisa hapa tumejenga, kujeni mbomoe.
This guy is sodomizing our husbands.
Come for that one.
We will not allow that.
Asa your husband. Was your husband was your husband oh, kumbe ni bwana yako.
Yes. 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 Yeah, ni bwanangu. We will not allow that.
Hiyo kijana mdogo namna hiyo.
Serikali tunaomba mtusaidie, huyu mtu alipie hiyo
Huyo kijana mdogo namna hiyo ni bwana yake hiyo.
Achana
Wewe, look at this mother.
maneno amefanya.
na hiyo story ya bwana.
Look at this mother talking about here marriage.
Tafadhali, tafadhali serikali.
But I'm saying this.
The man has raped many men.
I am saying this. Katiba ya Kenya tuna mahakama moja CJ, Chief Justice, ati TikTok.
My husband was sodomized. Yes.
TikTok. TikTok tuwanya hiyo mahakama zenu.
We want justice. We want
Those
TikTok High Court
justice.
are courts that are hell bent.
ndiyo koti yenye inafanya. It is working.
They are hell bent, satanic in nature and satanic.
Courts that are working. Satanic, satanism.
TikTok High Court is there to stay.
Honor, the bishop is satanic.
Atiwapiga bishop. Atiwapiga bishop mateke hawa.
Okay?
Atiwapiga bishop. Can you cry? You see this? Yeah. Atiwapiga bishop. Mpige bishop. Mama ongea, tuko na wewe ongea. What are you telling us here?
Kujeni hapa.
Atiwapiga bishop. Jaribu, jaribu.
Hakuna mabaya Jaribu.
Hii Nakuru utatoka bila mikono. Mtatoka hapa bila mikono. Bila mikono hapa.
Jaribu mimi
Don't try. You cannot do us. Atiwaita nini? Yes, enda mgonge. Enda msiako kwa shimo. Enda mgonge. You can't allow that. Wewe enda mgonge. Don't attack. Atiwataki bishop.
Atatoka, atatoka kupitia jina la Yesu.
Wanataka bishop namna gani? Muattack bishop. Ah.
Hatutumii pesa, jina la Yesu.
Jina la Yesu haikubali Sodom. Haikubali rape.
Nyinyi mmehongwa.
Haikubali sodomy.
Huyo Beni,
Yes, nilikuwa.
Mapasta yenu mwache kukula vijana.
hebu nyamaza. Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa, sasa hii nimeona hapa na mataka
Inawezekana
Ashapona, amepona wewe.
hakuna kitu, hakuna kupona, ni
Mbona mnatetea dhambi?
Amepona.
pesa, ni pesa
Man, mom,
Hakuna pesa,
anataka.
mom, mom.
Sisi tuko na kesho, tuko
amepona.
Mbona unatetea dhambi?
na kesho kutwa tuko na tutasema
Lazima mtatafuta
Mbona mnatetea dhambi, mom?
yeye ni mshindi.
Mbona mnatetea dhambi?
Hamtatutisha.
ministry ingine.
TikTok mmekuwa kama bunge.
Mbona mnatetea? Yes, tuko na evidence. We have evidence.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta makubwa na ninakwambia
Mbona mnatetea mabaya? Mnatetea dhambi kwa nini?
Jite Jane.
ukweli.
Toa jina Reverend Jite Jane.
Nataka nikwambie ukweli.
Toa Reverend Jite Jane.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie. Thank you very much.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
Mama, yes. Yes, we are that way.
niko karibu na yeye, sitamuacha,
Shida yako ni nini?
Si hatutamwacha.
sitamuacha, siwezi
Umwache kwa nini?
Hatuachi bishop.
muacha, siwezi we muacha.
Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu
Hatuwezi. Hiyo usifanye hapa, nawaambia Nakuru.
Hata Yesu alishika watu kwa kanisa.
I'm telling you.
Hakuna story kama hiyo.
I'm telling you.
Yesu Fanya kazi kwa haki.
You are not going to do that. We hapana.
Hakuna.
Hiyo ujinga Nairobi, ujinga Nairobi, wamisha ujinga Nairobi, Nairobi.
Natumia sheria. No, no, no.
Ya Nakuru. Sisi hatuko Nairobi. Ujinga Nairobi wapeleke Nairobi.
Nairobi wapeleke
TikTok High Court ndio imeleta hapa.
Tumia haki.
Nakuru, madam.
Tumia haki, Bishop
Tumia haki, wacha uko na uhakika.
Wewe, leta hiyo mawe, leta hiyo majenzi wa Nairobi.
TikTok High Court ndio sababu Bishop ameingia Nairobi, ameingia kotini.
Leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa. Muwasalimie. Leta hiyo majenzi. Leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa.
Hakuna majenzi wanakuja kupambana na hakuna.
Mnasema mtawaleta. Mnasema mtawaleta. Hebu walete.
Tuliwaleta kanisani tukawatoa.
Lete, waleteni.
Tuliwatoa kanisani.
Waleteni.
Tumia haki.
Tuliwatoa kanisani.
Hata unaona huyu ni leo ni wewe, kesho ni mwingine.
Wewe, wakuje.
No, no, no. He has raped many people.
Walete hiyo majenzi.
Amerape wanaume wengi.
Walete hiyo majenzi ya Nairobi. We are going to take them.
Uko na uhakika?
Amerape wanaume wengi.
Uko na uhakika?
Yes.
Chunga hiyo ulimi yako.
Ulimi wangu nachunga kwa nini? Si wacha kunipoint wewe.
Chunga, unaongea mbaya. Unaongea zaidi.
Wacha hata mimi nakupoint baba, kwenda huko.
Hata wewe, leta hiyo majenzi ya Nairobi nikuonyeshe. Wewe idonjo kina Nakuru.
I'm not gonna joke.
Walete mabasi yote KBS.
Sitetei, What are you gonna do?
Watuone. Idonjo kina Nakuru. Sisi watu wa wachezaji, hata Uhuru Kenyatta najua sisi hatuna na mchezo.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Hatuna walete.
Utafanya nini?
Walete.
Utafanya Bishop ako ndani.
Walete.
Bishop ako ndani.
Walete kwanza.
Tulie bwana. Nini? Ako ndani.
Kusema ni wanakuwa kitu kimoja, wanararagwa nao wanalala na wengine.
Walete wa Nairobi.
Kwa hivyo mwache kutetea Ben, na huyu anasema ni Wanakuru, hata hao ni wake wao, hao wote ni wake kwa wanaume.
Hiyo mambo uchunguzwe. Mnaongea zaidi na kitu ambaye hamuelewi.
Kwa hivyo mwache kutetea mmoja ama nani. Kama ni Pastor Ben amezoea kulalwa na yeye, sasa anawekelea Peter, labda Peter kumpea pesa,
Tukisema umepewa hongo
Kwa hivyo Peter analala na wanaume.
na huyo mwingine.
Kitu natuambia ni kwamba Peter analala na wanaume.
Hebu ngoja sikia. Nilikuwa nikiongea, sisemi Peter analala na wanaume.
Yaani una aibu kusema kwamba bishop yako analala na wanaume tofauti.
Wewe unataka kuniwekelea.
Ndio umesema ya kwamba Ben hakulipwa, ndio sababu amekuja kotini.
Nimesema hapana. Hebu nisikilize.
Umesema Peter hakumlipa Ben.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema mami.
Kama hujaheshimu mama yako, mimi uniheshimu.
Hapana, mamangu ako kaburini.
Nimesema hivi.
Mamangu ako kaburini.
Hata wangu wako karibu.
Yes, kwa hivyo usiongee story ya mama hapa.
Mimi nimesema hivi, nisikilize.
Usiongee story ya mama hapa.
Nimesema hivi.
Yeah.
Nimesema hivi.
Aha.
Mimi najua unaniweka TikTok na ni vizuri naweke mara 10, lakini nimesema
Yeah.
We are not afraid.
hivi. Nimesema hivi, Beni,
Sisi hatuogopi watu wa Nakuru. Na tujaitishwa,
TikTok High Court imeleta justice.
kile kama
tujawahi.
TikTok High Court imeleta
Hata Uhuru wa Kenyatta anasemaga
nisikie.
justice.
watu wa Nakuru wachezabu nao.
TikTok High Court imeleta justice.
Nimesema hivi.
Jaribuni. Kanisa wewe, kanisa iko hapa, hapa chini walete.
No, no, no. Hello? No, no, no.
Waleteni hao wanaume.
Kuna kanisa ingine
Nimesema hivi.
Yes.
huku?
Yeah, walete.
Kama ni wewe ungeendelea utolewe huko.
Roi, mtutembelee.
Wacha kunifanyia hivi wewe.
Wewe hata usifanye hivyo.
Mtutembelee.
Wacha kunifanyia hivi, unijui.
Na kuna ingine mpaka Solai, tembeleni ingine.
Wewe kitu yenye unatumia ni kifua.
Unijui unatoka wapi? Unajua ukoo yangu wewe.
Kifua ndio unatumia wewe.
Koma kunifanyia hivyo.
Wacha kutumia
Wacha kutusi
Ala.
kifua.
mzazi, hata uheshimu mzazi.
Watu wa TikTok.
Hata mimi namheshimu, nataka anijue amesema nini.
Watu wa TikTok.
Heshimu huyu.
Tafadhalini watu wa TikTok.
Heshimu huyu.
Tumieni heshima. Mwache kutumia kiburi na ukali.
Heshima kwa mtu anaheshimu maisha ya binadamu, sio mnyama kama Peter K.
Ukitaka kuniheshimu, wacha nikuambie.
Peter K ni mnyama, ni mnyama.
Ai. Sasa utakubali mwingine nishikie. Ni mnyama. Kama Peter K ni mnyama, hata wewe ni mnyama.
Yes, ni mnyama. Huyo si binadamu.
Na unisikie.
Hakuna, mimi sija sodomize wanaume, sina mbomo ya kusodomize wanaume.
Hebu nyamaza nikuambie. Wacha nikuambie. Unajua tunajua jamaa wewe unaendana na wanawake.
Okay, hakuna story kama hiyo.
Labda we ukiona ukiwa na uchungu na Peter, hata wewe unakuwa na wanawake.
Amesodomize. Kuna kuenda na wanawake na kuna kurep watu.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
Na kwa hiyo TikTok hata
Ma'am, mbona unasema ni kawaida?
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
wewe nataka
Wewe ala,
Mbona unasema ma'am, ngoja, hebu tulia kwanza.
nikuambie. Huyu ndio amekuja kuharibu venye tuko
Oh, okay, sawa sawa.
hapana,
tunaongea.
Haya, sawa.
sema tu kweli,
Wewe uongei vizuri.
Sawa.
sitaongea vizuri,
Lakini ma'am, hebu kidogo.
Heshimu watu.
niko na uchungu na Peter K.
Ma'am, mbona umesema ni kawaida kurep?
Okay,
Hapana, nimesema hiyo ni mambo ya kawaida.
Kurep.
Sisemi ni bishop, lakini ni kitu imezoewa. Sio bishop, bishop hajarepu mtu.
kufanya nini? Hala, hala.
Bishop hajarepu mtu.
Kwa hivyo mabishop kuchukua vijana na kuweka kwa room na kuwa rape ni normal.
Bishop hajarepu. Wacha nikuambie, wewe ndio
Wewe ndio unasema hivyo.
Tuko na victims
Wewe ndio
unasema.
wako hapa,
unasema hivyo.
Wacha nikuambie.
victims wako hapa.
Wewe ndio unasema hivyo.
Ona, niwalete victims waongeleshe
Wacha
Sawa, wacha
sahi.
hiyo sio
Unataka kuwaongelesha sahi?
tungoje. Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti.
wacha nikuambie, hiyo ni kazi yako unafanya ya bure.
Niongee na victims sahi?
Na wacha nikuambie,
Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti and we are ready to at least to cooperate na serikali.
Wewe,
Tunaomba serikali watusaidie sana because we have enough evidence for all this.
mna confuse watu ndio mtu aongee kitu ndio mweke kwa video, lakini wacheni niwaambie vile Mungu anaishi milele, Mungu
Tunaomba please our president ingilia hii kitu. We are suffering. Our husbands are suffering.
Mungu
atatenda jambo na atafanya
No?
hapendi Peter K.
kitu.
Wewe, mimi nasema hivi, this matter is the court of law.
Mungu hapendi
It will be left to the court and the judge. We don't mind the evidence they have. It must be inconsistent to what we want to hear in court of law. Iwe ni kitu tofauti na ile tunataka kusikia mahakamani. So then those who come here, waanza kututisha hapa ati sisi ni wafuasi. Sisi ni wafuasi.
And we can no go to deny the bishop.
Lakini kuna siku Yesu aliingia kwa kanisa akapiga watu kiboko kwa sababu ya tabia mbaya walikuwa wanafanya.
Because the way we know him, the way we know him is that they are telling us the opposite of the way we know the bishop. Na lazima tuseme utapiga mtu, ati unampiga mtu mateke, no way.
Mzee, hebu tulia, hebu tulia kwanza tuongee.
Mimi siwezi tulia. The rubbish in Nairobi should not brought here in Nakuru.
Kuna wakati Yesu alipiga watu kwa kanisa, mzee.
Koti iko mahakamani, waachie mahakama, mahakama ifanye kesi.
Okay? Mpende msipende, ala.
Ati, no, it is allegation.
Tungoje uamuzi.
The allegations are there.
Imagine this man here.
Wacha tungoje uamuzi wa serikali.
But not yet. We will rather be talking amefungwa kwa nini? But now the matter is gone.
Wacha tungoje uamuzi wa serikali.
He is innocent.
He's not innocent.
He is innocent. Completely innocent.
Tungoje serikali.
Until proved guilty.
Hakuna haja ya kelele.
Until proved guilty, he is innocent.
Hakuna haja ya kelele. Let us wait for the government to do their work.
Wewe wacha tuwete mataito ya tuwete malogbook ya magari
Yes. Let us wait the
Leteni
tuhang.
government to do their work.
malogbook muweke ndani 500,000.
Tunaweka. Tunaweka. We are living.
500,000.
That is easy for me.
Go bring it.
Me I drive. Unaona ile gari inaendeshaga? Tumwambie ni gani hiyo? Ya mbunge. I'll put the title there watoke.
Bring the title and support a rapist.
Hata kama ni watatu ningetoa.
Well done, gentlemen.
Ama wewe uko huko pia.
Don't support a rapist.
Good job supporting a rapist.
I'm talking this.
Well done.
The man is guilty and he is not guilty.
You must be very proud of yourself.
The man is innocent and it is court of law.
You must be very proud of yourself.
Let the court do its work.
Supporting a rapist.
Waachilie mahakama ifanye kazi.
Tuachie koti.
You must be very proud of yourself, sir.
Tuachie koti. Yes.
Well done, sir.
Hata msimfuate, wacheni aende. Wacha aende. Tunaachia koti ifanye kazi yake.
Well done, sir. Hey, sir, you're a primary school teacher. Wait, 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 wait. Mimi ni mwalimu wa sekondari, nimeambiwa wewe ni mwalimu wa primary.
Walete. Wajaze.
Unatoa 500,000 wapi?
No, me I don't mind.
Umetoa 500,000
Saa hivi.
I don't mind hata ukisema primary. I don't care about me being a primary teacher. No, my friend, what are you talking about?
Umetoa 500,000 wapi?
Wewe hata ukiuzwa huyu, hata akiuzwa mahari milioni 10, I have assets, I've got assets I can sell to marry you 10 million.
500,000 unatoa wapi? 500,000 unatoa wapi wewe?
Hii mtu huyu anasema nini? What is he talking about? Sija trade. Sija trade. Mimi sija trade. Eh?